Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Niye hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na nawapenda sana. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha of course kitabu cha Marko. Tumekuwa tukiendelea pale kwa muda, kwa hivyo basi nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Kwa hivyo fungua nami katika kitabu cha Mark sura yake ikiwa ni ya 16. Na niruhusu ni fungua pale. Niruhusu tu kwa ajili ya wale ambao wamejiunga pamoja nasi kwa mara ya kwanza hii leo, niruhusu tu some kwa pamoja katika andiko hili kitabu cha Mark sura ya 16, tuanzie tu mstari wake wa kwanza, tuendeleze hadi mstari wa 6, lakini atilia maanani mstari wa 6. Kwa hivyo Mark chapter 16 verse 1 to verse 6. Maandiko yanasema hivi: baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalena, Salome na Maria mamake Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza, nao wakawa wanaambiana, nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno. Walipoingia kaburini, walimwona kijana mmoja aliyevaa vazi jeupe ameketi upande wa kulia, wakashangaa sana. Mstari wa 6, sikiza kwa makini. Wasema kwamba lakini huyo kijana akawaambia, msishangae, mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayumo hapa. Tazama mahala walipokuwa wamemlaza. Naam, naposoma pale wakapata kijana, hawajui nani, lakini anawasaidia, anawaelekeza, anawaambia yule ambaye mnamtafuta hayuko hapa. Kwa hivyo anashuhudia, anawaambia ili wapate wasifikirie kwamba wamepotea. Unajua kuna uwezekano wangefikiria kwamba ama tumeenda the wrong place. Wangefika mahali waanze kujiuliza, maana kwa nini, mbona, ama tumepotea. Kuna uwezekano mkuu wangejiuliza, lakini kile ambacho naangalia pale kwamba waliambiwa yule ambaye mwamtafuta hapa hayupo. Naam, kama huko pamoja nasi labda kwa himizo la hapo jana na kadhalika, enda pale kwenye mtandao wa YouTube na nikumbushe tu kwamba make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo ukitafuta tu kwenye YouTube, ukitafuta tu Victor Mandala Himizo, unaipata moja kwa moja, then subscribe, weka comment yako pale, sema tu amen kama ndio unazungumzia, ama vile vile pia copy the link hapa juu and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo tunapozidi pale, naam, of course juzi tulikuwa tunaongea kuhusiana na usiogope, cause kila ambacho nakiogopa. Walikuwa wanaogopa kwamba lile jiwe itakuwaje, na wakagundua kwamba kumbe jiwe lenyewe limeshabingirishwa na hawakujua nani alibingirisha, lakini habari njema ni kwamba halikuwepo, na tukawa tunatambua kwamba kuna kila kitu ambacho kimekutuogopesha hakipo. Kwa hivyo usikate tamaa. Naam, tusirudi kule, enda pale nyuma utapata ujumbe kwa kirefu. Lakini kwa sababu tunapoangalia katika kisa hiki, katika habari hii hapa tunapoendeleza pale mbele, ni kwamba walipata kijana fulani katika mstari wa 5 na mstari wa 6, kijana mwenyewe anawaambia hivi kwamba yule mnamtafuta hapa, najua mnatafuta so and so, lakini huyu ambaye mnamtafuta hayuko hapa. Napotafakari pale kwamba yani najua kwamba mwenyewe unajua vizuri kwamba asubuhi ya leo napozungumza nawe unajua vizuri kwamba kuna nguo yako moja umekuwa ukitafuta haipo, mpaka unajua kwamba ilipotelea mahali fulani, na una guess kuna uwezekano mazingaumbwe imewekwa kwa mazingaumbwe. Kuna kitabu fulani ilipotea ukiwa shule, unajua kwamba hii kitabu lazima, maana kuanzia hapo ndio performance yako ama ya mtoto wako ilianza kudrop. Unajua something is not right somewhere. Kwa hivyo kuna vitu ukiangalia, sisemi kwamba uanze kuogopa, lakini nataka ukiangalia unaona hapa ndio shida ilianza. Ukisoma Biblia kuna pale inaongea kuhusiana na rudi pale kwenye njia panda, uanze kutambua ni wapi ulipotelea, maana hapo ndipo labda ulichukua the wrong direction. Ukifika mahali ambapo let's say umetoka hapo unaenda Kisumu, alafu ufike junction Nakuru, ukishafika junction pale Nakuru town, alafu uchukue njia mbaya, uende uambiwe hapo unaelekea Lake Nakuru.
Ama hapo naelekea kwenye mtaa mmoja wa Nakuru, hapa si kuelekea Kisumu. Ukigundua kwamba umepotea, hauko kwa njia inayofaa, unaelekea Nakuru Stadium, ile Furaha Stadium, kumaanisha kwamba umepotea. Inabidi ili utrace njia yako tena, inabidi urudi mpaka pale kwa junction. Ukishafika kwa junction pale ambapo ulipotelea, then hapo ndipo utatrace ujue hii njia ndio ilikuwa nifuate na nikakosa kufuata hii. Kwa hiyo basi, tunapoangalia katika maisha yetu, tunaangalia ni wapi penye mvua ilianza kutunyeshea, ni wapi. Kwa hivyo ukirudi kule nyuma vizuri, unagundua hapa ndio performance yangu ilichange, hapa ndio uhusiano wangu na mke wangu ama na mme wangu ulianza kudorora, hapa ndio basi shida ilitokea kati yangu na wazazi wangu, hapa ndio. Kwa hivyo unapogundua hapo, ni wakati turudi hapo hapo tusuluhishe na hapo. Na unaporudi pale unagundua kuna vitu ziliwekwa kwa mazingaombwe, kuna hali ilikuwa si hali, kumbe performance yangu shule ilikuwa mbaya kwa sababu kuna mtu wakati tulienda tukishare story. Unajua wakati mwingine tunajiletea uadui mwingi kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu tunaenda tunashiriki ushindi wetu. Unajua mtoto wangu anakuwa number 1 shule, nashukuru Mungu. Kumbe wale ambao unaambia ni mahasidi. Wanasema hebu leta nione pepa yake. Wanakata kabisa. Wanakata kabisa. Unapata pepa imekurudishia ndio, lakini wamekata kabisa. Yaani wamefanyia mazingaumbwe. Simiogope shetani. Ila nataka ujue kwamba shetani naye ni amekuwepo kwa miaka kutuliko. Kwa hivyo ni mjanja ajabu. Usipokuwa makini utaingia kwenye mtego wake. Kwa hiyo basi anakata kakaratasi, anaenda anafanyia mazingaumbwe ya kwake. Anasema wacha tuone, huyo mtoto anaringa naye, wacha tuone. Anaposema hivyo amefanya vitu zake, si maneno hayo tu, lakini pia maneno yana nguvu. Kwa hivyo anafanya maneno, unajipata from that time huyo mtoto wako ambaye ulikuwa unajivunia hakuna tena. Ulikuwa umeenda ukajivuna pale mtandaoni na kadhalika, kumbe ulikuwa unaalika uadui. Mungu atusaidie, atuepushe na hayo yote. Lakini habari njema nimekuja nayo asubuhi ya leo kwamba yule ambaye mwamtafuta kati ya wafu hayupo tena. Yale makaratasi ambayo walikuwa wameweka chini ya nyoka, wanaweka chini ya uchawi na mazingaumbwe, hayapo tena, maana Mungu amekushindania. Ile hali walikuwa wamekuingiza ndani, watu wanafikiria kwamba uko HIV positive, umekonda, kumbe si HIV positive. Hata HIV watu meza dawa wanarudi kuwa healthy, lakini wewe hiyo yako ni ya kishetani mpaka umefika mahali wakipima hospitali hawaoni chochote, lakini ukiangalia vile unakonda, vile mwili unaisha, una guess ni ugonjwa fulani, kumbe sio. Unajua kuna watu ambao walikufa wengi wakati wa COVID-19, ungedhani ni COVID labda, lakini zingine zilikuwa mazingaumbwe tu. Alafu mtu anakaa signs zinakaa kama za COVID. Kuna watu wako na signs zinakaa kama za ulcers, wengine wako na signs zinakaa kama za high blood pressure, kumbe ni mazingaumbwe. Vitu hufanyika tu mpaka unaona ni kama ni ishara fulani, ni vile daktari hajasema, lakini sio hiyo. Ni shetani tu anatumia mbinu zake ndio tu accept. Ikifanyika kitu ambacho kinakaa weird, ufike mahali uanze kichwa imefura hivi, unakaa ajabu ajabu, macho imekataa kuona, tutajua hii ni mazingaumbwe. Lakini inafika mahali inakaa kama malaria, unasikia baridi, ndio huyo kidogo, ukienda pale una fever inakusumbua, unafikiria kweli huyu ako na malaria. Unapopewa sindano unadungwa hivi inakuwa worse, kwa sababu unadungwa kutibu malaria yenye haiko, na saa hizo mwili wako ni mgonjwa, kumbe ni uchawi, unahitaji maombi. Na hivyo hivyo ndio shetani hupotosha wengi, na wengi wameaga dunia hivyo. Umeenda ukidhani kwamba hii inahitaji tu nidungwe sindano nipone, kumbe ni mazingaumbwe, unahitaji maombi. Kwa hivyo inakuzubaisha, hukumbuki mambo ya maombi, unakumbuka daktari tu, kumbe daktari hana suluhisho. Mungu atusaidie. Na asubuhi ya leo nimekuja na habari njema kwamba naam, yale walioyafanya wakajua amekumaliza. Maana Yesu walimzika, wakaweka jiwe kubwa hapo, hakuna mtu atakayetoa, wakajua hapa huyu stori yake kwisha. Hata wakaweka walinzi kule nje na kadhalika, yani walihakikisha kwamba huyu wacha tumshughulikie ipasavyo. Wakaweka. La ajabu ni kwamba walipokuwa wanamtafuta wanawake hakuwepo. Nawe pia hali ambayo waliweka, state ambayo walikuacha ndani mwake, haupo pale tena. Hayo mazingaumbwe yote ameshindwa, hayana nguvu. Naam, natangaza asubuhi ya leo moto Roho Mtakatifu kwa chochote kile ambacho kimewekwa, ambacho ni chako, yawe ni makaratasi yako, ziwe ni nguo zako za ndani ama nguo za kila aina, chochote kile ambacho kinakuhusu, labda hata mchanga wa kule ambako unaishi ama wamefanyia vyovyote vile, wamefanya maneno kinyume nawe, Haitafaulu. Natangaza moto wa Roho Mtakatifu uteketeza hayo mazingaumbwe yote. Wenye wamefuga vitu ambavyo wanasikiliza asubuhi ya leo, wamefuga manyoka, wanyama wa kila aina kwa ajili ya kufanya mavitu za ushirikina. Natangaza moto wa Roho Mtakatifu ukapate kuteketeza hizo vitu zote kwa jina la Yesu Kristo. Na hao wenyewe wasipogairi na kuchange na kubadilisha njia zao, wakapata kuchomeka na huo moto kwa jina la Yesu Kristo, ukawateketeza wakakungue kwa ndani, la sivyo wakakiri Kristo, wachana na njia hizo zote mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwamba Bwana akuonekanie. Kinachofanya upati promotion, kinachofanya mazingombo yanayofanya huwezi olewa, huwezi oa, mazingombo yanayokufanya huwezi dumisha biashara yako, mazingombo yanayokufanya huwezi pata mtoto, huwezi pata kazi, huwezi dumu, huwezi kaa kwa amani, eti unagonjeka kila wakati. Kuna mtu ambaye unanitizama, yani kila wakati ukipata tu pesa lazima mtu agonjeke wa familia, aidha ni wewe, mtoto, mtu yeyote yule, lazima tu agonjeke. Kisa na maana ili pesa zipate kazi. Yani wakati pesa inaingia tu unapigiwa simu, dadi ni mgonjwa, mami ako na Hayo maroho yote ya kumaliza pesa zako tunayakemea kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza moto wa Roho Mtakatifu kwa maisha ya kuteketeza chochote kile ambacho si cha Mungu. Kila pando asilolipanda Bwana maishani mwako tunaling'oa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuonekanie, akushindanie kwa hali zote. Na pahala ambapo alikuacha, pahala ambapo alikuzika ungali hai, wakidhani kwamba amekumaliza, haupo pale tena, maana Bwana amekutoa pale na anakuinua, anakupeleka kiwango kingine. Maandiko yanasema kwamba anakuandalia meza mbele ya watesi wako, wale ambao walikutesa wakidhani kwamba wanakutesa wakidhani kwamba amekufikisha mwisho, basi Mungu anabadilisha hali, mambo yanakuwa barabara kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kutende wema. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na kupenda zaidi, na Mungu anakupenda sana. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Iwapo ungependa tuombe pamoja, tusemezane kwa pamoja, vile vile pia unaweza nitumia ujumbe kusema amen. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Mungu akutende wema, Mungu akuinue na akubariki zaidi. Na pale ambapo walikuacha wakijua kwamba ni mwisho wako, wakakufanyia mpaka mazingaumbwe na mpaka wakafunga, wakasema kuandika jina lako, wakaichora, wengine sijui ni kwa kioo anaangalilia ama nini, wakasema huyu ni kwisha. Hey, we si kwisha. Mungu anakuinua tena. Wanaaibika, maana anakuandalia meza mbele ya watesi wako kwa jina la Yesu Kristo. May that be my portion this morning in Jesus' name. That is my portion. That is your portion in Jesus' name. Amen. Shalom and God bless you. Subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu semezana nami pale 0722 24 39 49. God bless you VMM, na kwa hakika pahali ambapo walikuacha hauko pale tena. Mungu anakuandalia meza mbele ya watesi wako. You are delivered in Jesus' name. Amen. Shalom and bye-bye.